Mimi kwa jina naitwa Samson Kolonya, ni mkazi wa Singida. Mapendekezo yangu ni kama malalamiko kwa ajili ya wafanyakazi. Mimi nilikuwa mfanyakazi mmoja wa kampuni ya A-Z, kwa nawakilisha na kampuni. Sasa nilikuwa nafanya kazi pale baada ya miezi minne, miaka minne, lakini kupata ajali ya kukatika kidole hapa hivi ambaye mnaona. Sasa baada ya kukatika kidole nilienda serikali idara ya kazi kwa afisa kazi anaitwa Kizengwile. Nilipoenda kueleza huko akatoa sheria vizuri kwamba mhudumieni mpaka apone. Sasa ilipo wakaitwa, walipoitwa na Zengwile, baadaye walipokuja kiwandani Mr. Obedi na Jamali. Mr. Obedi mwakilishi wa kampuni ya A-Z na huyu mwekezaji anaitwa Jamali. Wakasema kwa unachafua jina la kampuni, unaenda serikali kutushtaki sisi. Waliposema hivyo, haijapita siku nne wakaniita main office, wakasema fukuzeni kazi, amegoma kazi. Wakati wamefuza kazi, nikakataza hii kadi ambayo inaonyesha mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya A-Z. Wakasema haiwezekani atoke na hii kadi ni ya kampuni. Akafunga mlango, akaita ma-KK, wakanishambulia kwa nguvu na mkono wangu umeoza, wakanikamata kama watu 10. Wafanyakazi wote wa main office wananiangalia kama mwizi. Na kanyagwa nafanyaje, naangaliwa kama mwizi. Hamna mtu mmoja aliyekuja kuwasema mwacheni, kidole chake ni kibovu, mwacheni. Lakini waliendelea kuboresha mpaka ikaharibika. Nikaenda polisi. Bahati nzuri huyu kamanda anafanya kazi sana. Huyu kamanda mkubwa namshukuru, jeshi la polisi linafanya kazi. Hawakuangalia wadhifa wake wala pesa yake. Na yeye pale pale alisema nenda popote, sisi tumefukuza watu wengi, wewe kidole kimoja tatupeleka wapi? Sisi tunaongea na simu. Lakini Mungu ni wa ajabu, huyu kamanda anafanya kazi sana. Hakuangalia afisa wake, alimkamata na akamweka ndani. Na vijana wake wale wapelelezi wakamweka ndani, wakasema sisi hatuangalie chani. Akasema ngoja nipeni namba ya mkuu wenu nipige simu. Akamwambia wale askari wadogo ambao hawana cheo, akamwambia naombeni namba yenu niongee na mkuu. Alipopewa namba, mkuu akamwambia achana na mimi, ingia ndani wasikilize wale vijana. Akawekwa ndani, kesi ikafunguliwa. Alipofunguliwa ataka kupelekwa mahakamani, bahati nzuri akaniita kiwandani, akasema ndio tuzungumze, tusamee, tumekosa, sisi ni wanadamu. Wakakaa chini wote na huyu mwekezaji mwenzake, nikasema haya, nikawasamea. Hajafika siku 5, usiku nilikuwa shift, nikamwambia mkono unauma, wakaambia wewe ingia tu utakuwa unaelekeza wenzako kazi. Ikafika muda wa saa 8 mkono unauma, nikamwambia nauma, akaniambia haya lala hapa hivi, ngoja tukuitie gari upeleke hospitali. Haijafika dakika 5 akaja mwenzangu nyuma akaniambia amka twende hospitali. Na amka nageuka nyuma, kumbe watu wamekuja wawili wanarekodi na simu. Waliporekodi wakasema amelala. Usiku wakanifukuza kazi, wakasema sisi haturuhusiwi wewe kunikamata mimi. Sasa mimi Obedi yeye nani Arusha hii asikamatwe jamani? Kama viongozi wa serikali wanakamatwa, mimi nilikuwa nadai haki yangu. Yeye kwani asikamatwe? Na huyu jamani mwekezaji ambaye uko naye akanifukuza kazi kwa sababu amekamatwa na polisi. Sasa yeye kwa yeye nani asikamatwe? Kama watu wa serikali wenyewe wanakamatwa, mimi Obedi anatesa watu, napigwa kama mwizi mheshimiwa. Kidole hiki hapa kimeoza kamanda, angalieni hiki hapa kimeoza. Ndio juzi nilipoenda, nina barua zote za afisa wa kazi. Wameshirikiana afisa wa kazi Ngwile kunifukuza kazi. Siku nafukuzwa kazi, afisa wa kazi anapigiwa simu, bwana huyu jamaa tunamfukuza. Afisa wa kazi akaandika barua hospitali, anawaambia madaktari kwamba huyu jamaa amepona, pigeni gharama, tathmini yake ulemavu ni shilingi ngapi, alipo hela aondoke. Bahati nzuri nikatetewa na madaktari na mapolisi. Kwa mheshimiwa, niko mbele yako, nimefukuzwa kazi, niko nyumbani, nalala nje, sina chakula, nimehangaika, naenda mahakamani, napigwa tarehe tarehe. Jana nimetoka ofisini kwako nikaambiwa umeenda kwenye mkutano, nikapewa namba zako. Ndio leo nilienda Singida juzi, nikapigiwa simu, nikaambiwa mheshimiwa anakuja, nikaja. Mheshimiwa, niko mbele yako, sina mahali pa kwenda, nalala nje unavyoniona, mkono huu umeoza huu, nalala nje mheshimiwa. Hata kula hamna, hata shati nimepewa na rafiki zangu. Tangia mwezi wa 4 nimefukuzwa kazi. Sasa kauli mbiu ya rais inasema kwamba tufanye kazi, mkono mbovu nitafanyaje kazi? Kama mkono ungekuwa sio mbovu nafanya kazi, naenda hata kuchimba mtaro mheshimiwa. Mkono huu hapa kabisa, angalieni, umeoza huu, ndio madaktari wamenisaidia. Kwa nilikuwa naomba unisaidie, nilipe hata haki zangu, kama amenikataa nilipe hata haki zangu.
Hata kitu, hata mia hamna. Naenda mahakamani napigwa tarehe, hasa wakati ananifukuza na makeke, nakamatwa kama mwizi, ananitupa nje. Juzi Kizingule na barua zake hizi hapa ameandika mwenyewe, amenikamata kanitupa nje. Nimefanya miaka 4 mheshimiwa, miaka 4. Zingule mwenyewe mashahidi ametupa nje. Naomba nisaidie.
Alishakuja ofisini nikamwelekeza aende kwa Bwana Lyamongi, akamsikiliza. Alikuwa hajapata matibabu, amekiri mwenyewe ametibiwa. Kama kuna kipengele kingine kimebaki, basi njoo tena ofisini, sisi tutawaita hao A to Z, mtakaa pale wawili, maana shida ya mambo ili uyaelewe lazima usikilize pande zote mbili. Tutawaita A to Z na wewe mwenyewe utakuwepo, tutakaa pale, kila mtu atasema yake, tutajua ukweli, alafu tutachukua hatua zinazofuata kama serikali.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.